Basi wakati naendelea na maombi sasa, amini tu kuna jambo litakwenda kutokea hapo ulipo, maana imani inaambatana na maombi haya. Nami ninakusihi, ninakuomba, amini tu tunayoomba yanakwenda kutendeka usiku wa leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, mtazame ndugu huyu, ninamwombea kwa uweza na mamlaka yako Yesu Kristo pekee. Baba, tazama, anapitia changamoto, yamkini anapitia changamoto ya magonjwa, yale magonjwa ambayo yanamsumbua. Bwana Yesu, ukayafute kupitia uwezo wako. Wewe pekee Bwana Yesu unastahili sifa, unastahili Bwana, maana wewe ndiye mweza wa yote. Tunakutegemea wewe Bwana, ukatende jambo juu ya ndugu huyu ambaye anateseka na magonjwa. Ninaamuru kila ugonjwa ambao unamtesa ndugu huyu, kuanzia sasa ninaufuta kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Maumivu yoyote yaachie upesi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, katengeneze njia pasipokuwa na njia juu ya maisha yake. Bwana Yesu, kapate kumponya na kumpa afya njema kupitia uwezo wako. Tazama pia wapo ambao wanapitia changamoto, wapo wanapitia changamoto, wengine ni wapo kazi, uko kazini kuna changamoto wanazopitia. Bwana Yesu, kaonekane juu ya zile changamoto pale maeneo ya kazini. Wapo maadui leo, maadui ambao wamenyosha vidole juu ya ndugu huyu, ambao wanazuia riziki, wanazuia fedha, wanazuia ili kwamba asifanikiwe, asipande cheo. Leo ninaamuru nguvu yoyote ya kipepo, nguvu yoyote ya giza, uchawi wa aina yoyote unaotendeka kumwonea ndugu huyu eneo la kazi, ninausambaratisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, kawe upande wake ndugu huyu tangu sasa. Ninakutumainia wewe pekee, maana watosha, unastahili sifa. Ukaonekane juu ya kazi.